Baya ubwela, mi shabiki wa Simba ukicha.
E bana, hii ni familia ya kwake Marioo kwa hivi sasa, kama unavyomwona hapo, Kajala yupo, mpenzi wake Marioo ambaye ni Paula naye yupo. Ni moja kati ya familia ambayo ilitoka kwa Harmonize katika kipindi cha nyuma, kwa hivi sasa wapo kwa Marioo, na ipo wazi kwamba familia hii katika swala zima basi la mziki kwao ni kama vile ni kitu ambacho walikuwa wamepangiwa kukifanya, kwa sababu ukijaribu kumfuatilia baba yake mzazi Paula, basi ni moja kati ya producer mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Amefanya vitu vingi na ameweza basi kuwasaidia wasanii wengi sana mpaka kwa hivi sasa wengi wao wanajivunia kufanya kazi pamoja na yeye. Sasa mama yake Kajala, mama yake Paula ni moja kati ya mtu ambaye katika kipindi cha nyuma alikuwa anafanya challenge nyingi sana akiwa kwa Harmonize, na hichi ni kitu ambacho amezidi tena kukiendeleza huko alipokwenda katika familia nyingine mpya, kwa sababu ni familia nyingine mpya. Album ya kwake Marioo ilivyotoka, basi wengi wao walikuwepo wana expect kwamba either Marioo ndo atakuwa anafanya challenge mwenyewe au anatengeneza mvuto wa mauzo yeye mwenyewe, lakini hata kule kwa Harmonize wenyewe walikuwa wanafanya challenge, hata muda mwingine wakiwa na Harmonize. Pia Kajala ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa ana motivate sana Harmonize kufanya challenge. Harmonize katika swala zima la kufanya challenge ni mbonge moja la mvivu, ni mvivu mmoja ambaye ukifanya naye kazi unaboeka, ukifanya naye kazi unaona kabisa kwamba mwamba muona kama vile ana ule ubinafsi ndani yake, ila tu ni mvivu ndani yake, ila akiamua kulifanya jambo basi huwa analifanya katika hadhi ya level za kimataifa. Sasa kipindi hichi hapa Paula pamoja na Kajala, mama yake mzazi, ukijaribu kuangalia unaweza kusema ni watu of the same age, yani mama yake amemzidi labda miaka mitatu minne mbele, ila ni bonge moja la mama, yani amemzidi grade za kutosha, na huyu ndo mtoto wake ambaye ameweza kumpata kipindi cha ujana wake mpaka kwa hivi leo, basi wanazidi kutrendi wakiwa pamoja, yani kama vile dada na mdogo wake. Basi bwana, ni kama mtu amemzaa shoga yake, yani bana, ngoja mimi nitafute shoga yangu wa kwangu mwenyewe binafsi, ndo hii hapa. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni Harmonize News, basi bye bye for now.